Somo letu la leo ni bariki Mungu. Mbariki Mungu au umbariki, ubarikiwe na Mungu. Mbariki Mungu au ubariki Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu kwako ni nani? Mungu kwako ni nani? Mtumishi Pendo, Mungu kwako ni nani? Tuambie.
Ni kimbilio langu.
Amen. Anasema yeye kwake Mungu ni kimbilio lake. Nikimnyanyua mtu mwingine, Mungu kwako ni nani? Tuambie Luna, Mungu kwako ni nani? Mungu ni baba. Tuambie Mungu kwako ni nani? Msaada. Mimi kwangu Mungu ni baba, ni rafiki, ni kila kitu kwangu, ni kiongozi, ni mlinzi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kiongozi, ni baba, ni rafiki, ni kila kitu kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuende tusome kitabu cha Marko 12 mstari wa 33. Marko lango la 12 mstari wa 30 msome.
Injili ya Marko sura ya 12 mstari wa 30. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Amen.
Unaambiwa nawe mpende Bwana kwa akili yako yote, kwa nguvu zako zote, kwa ufahamu wako wote, kwa kila kitu chako chote, mpende Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpende Bwana Mungu wako kwa ufahamu wako wote, kwa akili zako zote, kwa nafsi yako yote. Hapa nikizungumzia kwenye swala la upendo, nikizungumzia kwenye upendo, upendo wa Mungu hauna kikomo. Upendo wa Mungu hauna kikomo, hauna asilimia, hauna kiasi. Upendo wa Mungu sijui ni ufananishe na nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo wa mwanadamu ni wa asilimia. Upendo wa mwanadamu ni wa asilimia, wa asilimia kadhaa. Utakuta mtu anamwambia mtu nakupenda, lakini upendo wake ukiupima ni wa kiasi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu ni mkubwa, hata pale ambapo tunatenda maovu, hata pale ambapo tunatenda mabaya, hata pale tunatenda vitu ambavyo hatustahili kukaa mbele yake, lakini bado anatupenda. Hata akitokea mchawi leo akaokoka, bado Mungu anampenda kwa sababu ni mtu wake. Hata akitokea jambazi anaua watu, bado Mungu anampenda. Lakini mwanadamu hawezi kufanya hivyo. Mwanadamu hata ndugu yake hawezi akaweka upendo ule wa dhati. Wapo, sio wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu unapomfanyia kuwa rafiki wako, unapomfanya Mungu kuwa rafiki, atakuonesha vitu vingi sana, atakufanyia vitu vikubwa sana. Watu wengi wameshazoea, labda hii niipeleke kwa watumishi. Watumishi wengi wameshazoea kuomba. Anaomba, Mungu nipe karama yangu ninyanyue, Mungu nipe nguvu, Mungu nipe upako, Mungu inua karama yangu, Mungu inua kitu hiki, Mungu nifanyie hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu umemfanya kuwa rafiki? Mungu umemfanya kuwa rafiki yako, au unaenda tu unamuomba? Sasa hii inafanyaje? Unakuta kuna mtu, labda nitoe mfano, mtoto anapoenda kwa mzazi, anamwambia mzazi, naomba unilipie shule, naomba daftari, naomba peni, naomba ninunulie nguo, naomba ninunulie hiki. Mzazi anampa. Usipomwonesha mzazi ule upendo ambao unatakiwa kuonekanika, usipomwonesha mzazi ile rafiki, hataweza kuambia mambo yake, na wewe hautaweza kumwambia mzazi wako mambo yake. Bwana Yesu asifiwe.
Huo ni mfano ambao nimeutoa kwako wewe mwanadamu unapotakiwa kujiunga na Mungu. Mzazi atakupa yale mahitaji ambayo unayataka, lakini ule urafiki wa karibu utakuwa hakuna. Ndipo tunaposema mama mkali, huyu mtoto ni mkimya sana, huyu mtoto ni msiri. Haujaweka ule urafiki, unafanya majukumu yako. Ndiyo sisi wanadamu tulivyo, tunaenda kwa Mungu, tunamuomba Mungu, Mungu tunaomba upako mkubwa, na Mungu anawapa. Mwisho wa siku unakuta kuna watumishi wanaanguka. Mwisho wa siku Mungu anakuambia nimekupa nguvu, umeniomba nguvu, nimekupa nguvu. Umeniomba kipawa, nimekupa kipawa. Umeniomba huduma kunyanyuka, nimeinua huduma. Umeniomba kitu fulani, nimekupa. Ni wajibu wake kukupatia wewe mtoto wake, lakini wewe hujatengeneza ule urafiki kati yako wewe na yeye. Tumeelewana? Hello? Hello? Tunatakiwa tutengeneze urafiki na Mungu. Unapokaa wewe unamwambia Mungu kila kitu chako, hata ukimficha Mungu, Mungu huwa anajua. Kuna matendo mengine unaweza ukasema haya Mungu haoni, au siwezi kumwambia, siwezi kwenda mbele zake. Mbona tukiomba jamani, tunamwambia Mungu, naomba unipe kazi, naomba unipe ndoa, naomba unipe biashara, naomba unipe kitu hiki, naomba hiki. Lakini kuna vitu vingine unavificha. Kuna vitu vingine ni siri yako, unaviweka pembeni. Hutaki kumshirikisha Mungu ambapo anavijua kabla havijatendeka hadi baada ya kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tumweke Mungu kuwa rafiki. Ninaweza kutoa mfano. Kuna siku hivi nilikuwa nimejuzi umeme hii unapokatika katika. Nimekaa usiku nasema sasa umeme umekatika, mbu, yani tafrani. Lakini nikaa naambia Mungu rudisha umeme, ninaomba umeme urudishe. Unaporudisha umeme tu mimi naandika neno lako. Kwa hiyo tuna negotiate. Kirudisha umeme mimi nafanya kazi yako. Umeme dakika ngapi tu umechukua ukarudi toka asubuhi mpaka saa 6 usiku. Yaani nimekaa tu hivi kitandani hata sikuchukua muda. Umeme umerudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapomfanya Mungu kuwa rafiki, unapomwambia siri zako, badala ya kumwambia mtu mwingine, mweke yeye kuwa best friend wako. Mweke yeye kuwa kila kitu kwako. Watu wanaweka una utofauti. Mtu anakuambia mimi Mungu kwangu ni kila kitu. Mimi Mungu kwangu, yani ataelezea vile anavyoelezea, lakini hamuweki kuwa rafiki. Hamuweki Mungu kuwa rafiki, anamficha hata yale maovu anayofanya, hata vile vitu vyake ambavyo anavyovifanya anaona sivyo sahihi, anamficha, na wakati Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu tunambariki vipi? Tunambariki vipi huyu Mungu? Na watu, kuna watu ambao bado pia wanamlaani Mungu. Kuna watu ambao wanamlaani Mungu. Kuna watu ambao wanamtukana Mungu. Kuna watu bado wanasema nyinyi mnaabudu nini? Bwana Yesu asifiwe. Twende kusoma kitabu cha Kutoka 22 mstari wa 28.
Kitabu cha Musa kiitwacho Kutoka sura ya 22 mstari wa 28. Usimtukane Mungu wala usimlaani mkuu wa watu wako. Amen.
Ndiyo, Biblia imeandika usimtukane Mungu wala usimlaani Mungu. Kuna watu wengine huwa wanalaani jina la Mungu. Kuna watu wengine huwa wanamlaani Mungu. Ninaweza nikatoa mfano kwa kuna wazungu baadhi wengine wanakuambia mimi naamini sayansi. Siamini kama kuna Ukristo, kama kuna Uislamu, hakuna Mungu. Yeye anaamini tu alizaliwa kwa njia ya sayansi basi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa kabisa usimlaani Mungu. Kuna watu ambao wanafanya hivyo vitendo. Kuna watu ambao hawaamini kama huyu Mungu yupo. Je, huyu Mungu tunambariki vipi? Tukisoma kitabu cha Ufunuo 4:11.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 4 mstari wa 11. Umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima, na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe ulioviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa.
Amen. Tunaona hapo Mungu anapobariki watu wake. Lakini watu wameshazoea kupata baraka kwa Mungu, ila wao kumbariki Mungu ambao amewapa kila kitu hawawezi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamezoea kubarikiwa na Mungu wakiamini wameenda kanisani, wakiamini ile Mungu akifanya matendo masafi, akifanya matendo mema, ndipo baraka za Mungu zinashuka. Je, wewe umeshai kumbariki Mungu? Je, wewe umeshai kumwambia Mungu na yeye akafurahi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapaswa kumbariki Mungu. Ni lazima kumbariki Mungu. Mungu anabarikiwa kwa jina lake. Libarikiwe jina la Bwana. Abarikiwe Mungu aliumba mbingu na nchi. Abarikiwe Mungu alotupa uhai. Abarikiwe Mungu alotupa vipawa. Abarikiwe Mungu alotupa pumzi. Abarikiwe Mungu alotupa uhai, alotupa wazazi, alotupa watoto, alotupa afya. Abarikiwe Mungu huyu huyu ambao ameumba viumbe vyote. Unambariki vipi Mungu? Watu wengi wanakuambia utambariki vipi Mungu? Mungu yeye ndo amekuumba, yeye ndo mkuu, yeye ndo anatakiwa kubariki. Wewe utambariki vipi Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujifunze kumbariki huyu Mungu. Tunatakiwa tufanye hivyo. Jaribu utaona. Naweza nikawapa ushuhuda mmoja. Kuna siku nilikuwa naomba usiku, nimelala. Nikasema nakubariki Mungu, sijui mimi nakubariki vipi. Kwa maana wewe ndio unatakiwa kunibariki mimi. Lakini mimi naomba nikubariki leo. Nakubariki kwa maana umenipa neema, umenipa kibali, umenipa nguvu. Nakubariki wewe kwa maana unastahili kubarikiwa. Jina lako liinuliwe, jina lako libarikiwe. Ubarikiwe wewe. Sina kwa maana sisi tunamwambia Mungu au Mungu anatuambia nyinyi mbarikiwe kwa jina la Bwana. Sasa Mungu utamwambia ubarikiwe kwa jina la nani? La Mungu yeye mwenyewe. Au la wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unakuta baada nimekaa kama dakika 5 hivi nikapata maono. Nikasikia sauti. Sauti tu ya ka Elma pale kananiita, "Mami, mami." Sasa mimi nauliza, huyu mtoto yuko wapi? Mbona huyu mtoto akwa yuko kwa wajaja? Hii sauti inatoka wapi? Mami, mami, open. Nafungua mlango hivi, nimekaa nyuma mlango. Naona kitoto kimeingia. Nikasema ngoja nikibariki sasa pale. Napombariki bariki, lakini nafsi inaniambia huyu sio huyu mtoto ambao nimemzoea. Ngoja niwashe taa ili nimuone huyo. Akakimbia dirishani. Kuwai ile na wai ile nguo. Ile spirit imeondoka. Baki nguo. Sijui kama mmenielewa. Tunaelewana? Na kuja kuomba kuambiwa hapa tena mtumishi Felista naambia yule Mungu alishuka kwa namna yake. Kwamba wewe ulikuwa unataka kumbariki Mungu, alishuka kwa njia yake. Mungu anashuka kwa njia tofauti, sikalili. Anashuka kwa njia tofauti. Kwa hiyo ndipo nilipoweza kupewa hili somo, wafundishe watu wangu jinsi ya kunibariki. Watu hawajui jinsi ya mimi ninavyotakiwa kubarikiwa. Watu hawajui jinsi unavyotakiwa umbariki Mungu. Mungu naye huwa anafurahishwa. Kama wewe unavyofurahishwa kubarikiwa, na yeye huwa anafurahishwa kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambiwa pia niwaambie watu wajifunze kubarikiana. Watu wengi wanapenda kuwa na chuki. Watu wengi hawana moyo wa upendo. Watu wengi hawana ile nafasi ya kumbariki mwenzie. Anataka mlaani. Akimwona huyu naye, huyu amefanya hivi, huyu yuko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Unapombariki Mungu, unapombariki mwenzako, ndipo umebariki jina la Bwana, ndipo umembariki Mungu. Kwa maana huyu mwanadamu ameumbwa kwa mfano wake. Kwa maana huyu mwanadamu ameumbwa kwa mfano wake. Unapombariki mwenzako, watu wengi wapendwa sasa hivi, mtu akiwa na shida hawezi kuiteki ile shida ya mwenzake, ule uzito wa mwenzake, hawezi kumjulia hali, hawezi kumtambua, hawezi kujua. Na wakati Mungu anataka ule upendo kama upendo ambao anakupa wewe. Je, umeshawahi kukaa ukasema huyu mtu leo sijamuona kanisani, ana shida gani? Ukamtafuta, ukampigia. Huo ndio upendo wa Mungu ambao anautaka. Huyo ndio Mungu Ambao anasema unapombariki huyo mwenzako ndipo umenibariki mimi. Unapomlaani, alaaniwe fulani, alaaniwe huyu, alaaniwe yule, ndipo unamlaani na yeye, kwa maana tumeumbwa kwa mfano wake. Kwa maana Mungu ameumba kwa mfano wa mwanadamu. Kwa hiyo usipojifunza kumbariki mwenzako, unategemea Mungu atakubariki?
Rikopopopopo sakara. Risikamandarabos.
Mungu atakubariki vipi?
Risakabo.
Mungu atashuka vipi kwako? Kuna baraka ambazo utazitaka atakupa, lakini hatakupa kila kitu, hatakupa vitu ambavyo unavitaka, kwa maana bado anaona moyo wako sawa. Unaweza ukawa wewe unajua kuomba, unajua kuimba, unajua kuabudu, unajua kila kitu, unafanya matendo mema, lakini umesahau kuwa rafiki wa Mungu, lakini umesahau ile nafasi ya kuweka mahusiano kati ya Mungu na wewe. Watumishi wengi hata wakubwa unaona wanaanguka kwa sababu wanalia upako, wanalia nguvu, wanalia nataka Mungu nipe mafunuo, maono, kipawa. Anakupa, ni jukumu lake yeye kukupa, lakini yale mahusiano ambayo unatakiwa utengeneze naye, ule upako ukadumu kwa muda mrefu bila kuondoka, unakuwa hamna, haupo. Sasa kila mmoja ajifunze jinsi ya kumbariki mwenzie, kila mmoja mbariki mwenzie, kwa maana baraka anaotoa ni Mungu, sio mwanadamu. Baraka anatoa ni Mungu peke yake, na siri ya baraka anaijua yeye peke yake. Kwa hiyo usipombariki mwenzio, unapomlaani mwenzio, Mungu atakushusha, yeye atampandisha. Hello? Usipombariki mwenzio, Mungu anakushusha, yeye anapandishwa. Kwa maana tumekuwa wepesi wa kuhukumu, tumekuwa wepesi wa kunyoosha vidole. Hiki chengine kinakuangalia. Hujajua Mungu ametengeneza naye vipi, hujajua Mungu yuko naye vipi yule mtu. Wewe unaenda kuhukumu, wewe unafanya vile unavyoona sahihi, wewe uko right, mimi nimekaa sawa, huyu tu anafanya hivi, huyu tu ni mzinzi, huyu tu sijui ni mchafu, huyu umemwombea, umemwombea. Hiyo ndiyo kubarikiwa. Unambariki mwenzio, unataka atoke katika ule uchafu akae sehemu safi, kwa maana wote tunataka tufike sehemu moja. Mama Kevin siku moja alisema hapa, unapoenda kusema injili huko, wewe utapendezwa muone mwenzako anaingia kwenye moto, while wewe uko katika sehemu nzuri. Hata wewe unaweza kujiona unasema utaingia mbinguni, ukashangaa yule ambaye ulikuwa unamdharau ndo kaingia mbinguni, wewe uko katika moto. Hivi vitu vya kimungu havielezeki, havichunguziki. Jichunguze, angalia ni wapi umekosea, ni wapi ambao hujafanya mapenzi ya Mungu. Libariki jina la Bwana. Hebu kila mmoja saizi hapo ambariki mwenzie, kila mmoja amgeukie mwenzie ambariki kwa moyo msafi, kwa moyo wa ndani kabisa. Mbariki mwenzio kwa moyo msafi, bila kuwa na kinyongo. Baraka zinaenda kumiminika. Ndio unapombariki mwenzako, Kuna wengine wanakaa na maumivu ndani kwa sababu wewe umeshikilia. Unapombariki mwenzako anapofurahi, wewe usikii raha, uoni baraka zinamiminika kwa mwenzako. Jifunze kubarikiana, kwa maana mtu unaweza ukatoka hapa huwezi kujua mwenzio atarudi au hatarudi. Ukipendwa wewe kusifiwa, msifie na Mungu pia. Usipendwe wewe kusifia. Kuna watu hadi wanaume wapo ambao wanaonga gari, nyumba kwa sababu amesifiwa sifa na upendo. Sasa na Mungu naye hivyo hivyo anapendwa na yeye kuona huyu ni chombo changu, huyu ni mtoto wangu, amenibariki leo. Mimi nilikuwa natafuta hili somo, nilipata shida pamoja, niliambiwa na nikafundishwa.
Nikawa nashangaa mbona sioni hata nani kwenye Google. Watu wengi hawafundishi jinsi ya kumbariki Mungu. Watu wengi hawafundishi jinsi ya kubarikiana wenyewe kwa wenyewe. Ukimwona mwenzio unamuona kama yani ile yastahili, wewe ndo unastahili. Hakuna anayestahili. Hakuna aliye mkamilifu. Unaposimama mbele za Mungu, unapomuita huyu Mungu, jifunze, omba unapotoka hapa. Hebu uniambie utapoomba hayo maombi, hapo utashangaa huyu Mungu ataposhuka kwako. Kwa maana umemsifia, kwa maana umembariki. Baraka zile ambazo umeziachilia kwake, kukupa uhai tu na uzima. Hilo ni jambo lingine. Watu wengi wanapenda maombi ya kushukuru, ya toba, ya rehema, lakini ya baraka kumbariki hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ubariki watu wake. Tukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari ni wa kwanza mpaka wa 6. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Mstari wa 6, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo.
Tunaona Bwana anapotubariki kwa wingi kabisa. Tunaona Bwana anapobariki makapu yetu, tuingiapo, tutokapo, tukaapo, tuendapo. Kwa nini sisi tunashindwa kumbariki huyu Mungu ambaye ametupa hii neema, ambaye ametupa upendo ambao mwanadamu hana ule upendo? Lazima tujifunze kumbariki huyu Mungu. Lazima tumbariki Mungu. Lazima watu wajifunze kubarikiana. Ndugu, marafiki, wapendwa, ndugu yako, wapembeni yako, wa jirani yako, tengeneza. Nyakati hizi ni za mwisho. Huwezi jua huo unyakuo ukija utakaa wapi, utaingia wapi. Unaweza ukajua mwenzio akaingia kwenye shimo, kumbe ndo kajiingiza wewe kwenye shimo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amen.
Tusimame tuombe, kila mmoja ambariki Mungu sasa. Kila mmoja aombe maombi ya kumbariki Mungu. Tusimame. Kila mmoja ambariki Mungu kwa nguvu zake zote, kuanzia amezaliwa mpaka hapo alipofikia, mpaka alichomfanyia. Tuanze kuomba kubariki. Kila mmoja ambariki Mungu. Fikiria Mungu amekupa nini toka umezaliwa mpaka hapo ulipofika, umebarikiwa nini? Mungu amekuinuaje? Mungu amekupa nini? Kuna wengine wako vitandani, kuna wengine wamelala, kuna wengine wanatamani hata wasikie mahubiri hawawezi. Wewe umebarikiwa kufika mahali hapa, lakini hutaki kumbariki huyu Mungu ambaye amekupa hii nafasi.
Kubariki, na kubariki Bwana,
Mungu mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, tazama wewe ni Mungu ambaye mwenye nguvu na mamlaka. Mamlaka yote na utukufu yote ni ya kwako. Ndiyo Bwana, ubarikiwe.